Classic 105 Kasheshe.
Mwalimu, as I had my very early morning chat about these extra costs that schools put in, listen to this, eh? There are students who are asked for 2,000 shillings for motivating teachers. What the hell?
Bas.
What do you mean?
Kwanza hiyo ndio important kuliko hizo zingine zote.
And I'm being told that's a normal fee that parents pay.
Yes.
What do you mean motivation fees?
You need to motivate the teacher.
Kwani they don't earn a salary?
Huh. Wewe utalipa ama tutabaki tukiargue hapa kwa basa?
Guy!
Si ulipe.
Guy, guy.
Mtoto admitiwe.
I swear Kenyan parents.
Hii maswali tutadili nayo baadaye.
Eh?
We lipa kwanza.
Guy, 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 guy. I say, eh?
Si we, kama sisi tulipeleka hockey.
Eh? Hockey sticks.
Hockey stick na fence, unakuja na barbed wire na bado shule haijaimalizwa kufence.
Hizo hockey sticks ziko wapi? By the way, hizo hockey sticks mulinunua ziko wapi sasa?
Ah, unashindwa.
Eh?
Hey.
Ay, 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 I swear Kenyan parents.
Vitu unaambiwa upeleke huko.
Eh?
Caution money. What caution?
By the way, caution money, what was that for?
What is that, by the way? Na wanasema watukurudishia. Nani asharudishiwa caution money? What is even caution? Mimi nakwambia ni Mungu anasaidia wazazi wa Kenya.
Oh my God.
Vitu wanaulizwa.
Eh.
Na unajua ilifika mahali mpaka watoto mpaka wanaingia kwa hiyo mix ya walimu.
Eh.
Mzazi anaambiwa tume pesa za esophagus. Wanaenda, tunaenda kusoma esophagus ya Ngai.
Ati tuma pesa za esophagus.
Na next week wanaenda osmosis. Mzazi
Ooh, I swear, I swear, Kenya.
Mzazi anasoma kizungu hivi anaona afadhali alipe because
Mtoto anahitaji 2,000 za osmosis.
Wanaenda kusoma osmosis
Na utume 1,000 ya esophagus.
Hata mwingine ya diaphragm ASK showground wanaenda.
Ai.